Alhamdulillahi alladhi hakama faahkam wa qada faabram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا Muhammad، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا Muhammad. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii adhim ya kukuhusieni nami pia ya kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba yetu leo itaanzia katika Suratu Fatir. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, hivi huoni wewe, hakika Mwenyezi Mungu ametelemsha mvua kutoka mawinguni, na kupitia mvua hiyo tukatolesha matunda ambayo mukhtalifan alwanuha, yaliokuwa na ikhtilaf rangi yake, yaliokuwa na tofauti ladha yake, testi yake. Lakini wa minal jibali judadun bidhun wa humurun, na ndani yake akateremsha na majabali au akayaunda majabali.
Ukiyapasua baadhi yao utakuta ndani yake yana mistari myeupe na miekundu, ikhtilafu rangi zao. Wa gharabibu sude, na majabali mengine ni meusi zaidi kuliko wenzi wake. Wa minan nas wadawab wal an'am mukhtalifun kadhalik. Vivyo hivyo ukitizama mpaka watu, wanyama na wadudu wanakhtilafiana pia. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wale wajuzi, ni wale wanawazuoni. Yani inaonesha laqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal-ahmar wal-abyad, tumekuja na shakil mbalimbali, miongoni mwetu wapo weupe, wapo weusi, wapo warefu, wapo wafupi. Ni kuonesha ikhtilafu ni rehma, ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba kwayo. Hakuna jinsi, lazima tukhtilafiane. Katika Suratu Rum yasema wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake mar'iya khalqu samawati wal ardh wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni kutofautiana rangi zenu, kabila zenu, ndimi zenu. Hakika jambo hilo ni ishara kwa ulimwengu mzima. Ikhtilafu ni maumbile, na ukijua ikhtilafu ni maumbile, hata malaika watukufu washawahi kuikhtilafiana. Wa Abi Sa'id Sa'd bin Malik bin Sinan al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sahaba huyu Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa, zamani za kale yuko mtu mmoja aliua watu 99, nafsi yake kidogo ikarudi akaogopa. Fasaala an a'lama ahli al-ardh, akauliza watu wa nchi, naweza kumpata mwana wa chuoni? Nikaenda nikamtaka fatwa mimi mustafti anipe fatwa mimi. Fadulla ala rahibin, akajuvishwa kuna mwanachuoni mmoja wa Kinasara. Faatahu, akamfuata yule mwana wa chuoni akaambia, innani qataltu mi'ata nafsa, unavyoniona hapa lo, nimeua watu 99. Fahal lahu min tauba, unaonaje nafsi yangu, nimeua tena wana wa chuoni 99 nimewaua. Fahal lahu min tauba, kama nitarudi kwa Mwenyezi Mungu nitapata toba? Yule mwana wa chuoni akamwambia, hivi ushawahi kumwona nani alofanya madhambi kama wewe? Wallahi huna toba, na wewe Mungu anakusubiri. Kuna watu pepo iko mkononi mwake na moto uko mkononi mwake. Akaambia huna toba. Akasema kama sina toba, naona hata hesabu haijakaa vizuri, ni bora na wewe nikumalizie, angalau nimwambie Mwenyezi Mungu nimeua watu 100. Akaikata shingo yake. Hapa inaonesha fatwa ni mas'uli. Kama hujui usiseme, utaingia katika matatizo. Lakini kila mmoja leo yupo tayari kutoa fatwa, ndo matatizo mengi ambayo tunayaona. Fakamala bihi mi'ata nafsa, akawa ameshaua watu 100, lakini hakukata tamaa. Akauliza tena, fadulla ala alimin, akaambia yuko mwana wa chuoni amesoma hasa. Faatahu, akamwendea. Alipofika pale na silaha zake, anaambia shekhe, nimekuja mimi nimeua watu 100. Yule mwanachuoni akaona sasa hii ndo time yangu, kwa hiyo umekuja na mimi kunikamilisha? Ambia la, nauliza tu, fahal lahu min tauba, nikirudi kwa Mwenyezi Mungu naweza nikasameheka mtu kama mimi? Akasema man yahulu bainahu wa baina tauba, alokuambia wewe huna toba ni nani? Inna Allaha yaqbal taubatu abdin ma lam yugharghir, yoyote yule Mungu anaikubali toba yake midam hajafika sakaratil mauti. Wewe unayo toba tena, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu anakupokea.
Lakini nataka nikwambie, idhhab fakhruj min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jarima ila ardhin lam turqab alayhi jarima hunaka unasun yaabuduna Allah. Toka hii nchi ambayo umemuudhi umemkera Mwenyezi Mungu, hama maasi, utashawishika, nenda kuna nchi fulani huko, hunaka unasun yaabuduna Allah, utakuta wacha Mungu, watu wamejipinda wanamlilia Mwenyezi Mungu. Hebu nenda kajoini pamoja na wao. Tena ninakuonya usirudi hapa ndugu yangu. Asema shekhe, shukrani sana wa jazakallah khair. Akaondoka zake. Hadithi hii anasimulia Mtume, hajafika kule, atahu malakul maut, akaja malakul mauti akaichukua roho yake bwana huyu, hata hakufika anakokwenda. Baada ya kufa kwake, wakaja mbio mbio malaika kutoka peponi. Mtume anasema, wanasema innamal a'malu binniyat, amali zote zinazingatiwa nia. Huyu moyo wake qalbun ila Allah muallaqun au qalbun ila Allah, huu moyo wake unaelekea moja kwa moja kumtafuta Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja tunampeleka paradise, lazima aende peponi huyu. Lakini malaika wa motoni nao wakaja pale wakasema, ukisikia mwisho mbaya ndo huyu, lam ya'malhu khairan qat, hana hata kipande cha thawabu, hata mzani haumkubali huyu, ni marungu, moja kwa moja tunampeleka motoni. Mtume anasema fakhtasamat ay fakhtalafat almalaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wakaanza kutofautiana, wakaanza kupishana, wakaanza kukhtilafiana, malaika wa peponi na malaika wa motoni, na haujapatikana uamuzi mpaka akaja malaika mwingine ambaye alikuwa Sayyidina Jibril fi surati adamiyi, kwa sura ya kibinadamu, ili aamue kesi ile. Kisha asema kisu baina ardhain, hembu pimeni kati ya hizi ardhi mbili, wapi mbali kwake, wapi karibu kwake. Kule karibu kwake basi mjalieni huko. Fazala ikhtilaf. Basi walivyopima alidondoka katikati ya safari anayokwenda, lakini wanawachuoni wanasema kidogo, so alikuwa mbabe, mtemi, anafanya mazoezi, akibeba vyuma, kwa hiyo kifua kilizidi mbele kule kwa watu wa kheri, akapelekwa akaenda peponi. Hadithi inaendelea, lakini point, kuna wabora kuliko malaika. Basi malaika, Mtume anasema wale ikhtilafiana, sio malaika, hata mitume walikhtilafiana. Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Harun, bi abi wa um, baba mmoja mama mmoja, tumbo alotoka Saina Musa ndo katoka Saina Harun. Lakini kwa sababu watu tuko tofauti, Nabii Allahi Harun alizaliwa, alikuwa mpole sana na mcheshi na mwenye huruma. Nabii Allahi Musa alikuwa mkali kidogo, alikuwa shadid. Nabii Allahi Musa siku hiyo katika maamuzi alikuja mbio Nabii Allahi Musa akamkamata ndugu yake Harun ndevu zake akimkemea, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, tizama Bani Israil hawa mpaka wanaabudia ndama hawa, wewe umekaa huji hata kuniambia, huruma zako zimezidi mpaka watu wanachezea dini. Akasema yabna ummi la ta'khudh bilihiyati wala bira'si, uliniambia nisiondoke nikusubiri, nami nilikuwa nakusubiri ili uje tupate kuamua. Ningekuja mambo yangekuwa mabaya sana, nilikuwa nikitumia hekima na busara. Musa anamkemea hekima gani na busara? Watu washaingia makosani. Hata mitume pia waliikhtilafiana, na si hao tu, hata Nabii Allah Suleiman na babake Daudi pia waliikhtilafiana. Lakini si hao, hata sahaba wa Mtume Muhammad, as-sahabati takhtalafu, hata sahaba wa Mtume pia walipishana, na hata Mtume mwenyewe akiwepo ndani yake. Katika Ghazwat Ahzab, Mtume siku moja alisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha, alomwamini Mungu na Mtume na siku ya mwisho, Asisali, fala yusallianna, taukidi kabisa, nasema asisali salatul asr illa fi dharfu hiyo ndani ya Bani Quraidha. Ikifika alasiri nyote mwe mmesali Bani Quraidha. Hadithi mashuhuri. Sahaba wa Mtume wakaondoka, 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 agizo la Mtume. Lakini kabla hawajafika Bani Quraidha, hannat waqtul asr, tahamaka wakati wal asr ukaingia ndani yake. Mmoja sema yalla ila salah, jamani swala hiyo ishafika, jamani tusimameni tuswali, jamani swala hiyo. Mwingine akasema naam, ishafika sala, lakini hukumsikia Mtume alisemaje? Twende tukasalie sala yenyewe Bani Quraidha. Zikaja tawili, asema naam, kasema, lakini ni msisitizo tu wa Mtume. Hata tungekuwa naye asingekubali twende tu afu swala inatupita. Mwingine asema la, sisi Waislam lan nadkhula fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruja minha illa bidalil. Haturuhusi kuyazungumzia mambo tunakuyapa sapoti, uwe na ushahidi, na haturuhusi kuyakataa mambo, usikatae tu, pia uwe na dalili ya kukutoa hapo. Hati burhanak, lete hoja zako kama si tuswali hapa njiani. Mmoja akasema angalau ingekuwa sala nyingine, lakini sala ya al-asr ni sala nzito. Allah sema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Alwusta wengi wamefasiri salatu al-asr, lakini na Qur'ani ikasema inna salati kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala yenyewe ina muda maalum, na Mtume akasema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili pepo inamsubiri. Baridi mbili ni salatu al-asr pamoja na salatu al-fajr. Kwa hoja hizi nimekinai, lana dhahaba, huko siendi mpaka kwanza ni sali sala hii. Na mweza na mimi hivyo hivyo, ambia haya na wewe sasa nenda, kama hujasali qadha, lete ushahidi wako. Asema naam, ushahidi wangu nasema ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume huwa siku zote akizungumza hazungumzi kwa utashi wake, ni wahai, ni maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu nyie, hivi sasa mnajuaje kama ni wahai ulishuka? Ndio maana akakazia man kana yu'minu billahi fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidh. Mnajua uzito wa kuwasi wahai. Sasa mimi sikuambia asri, hata ingie na magharibi sisali mpaka nifike Bani Quraidha. Baadhi yao walisali pale njiani na baadhi yao hawakuswali mpaka wakafika huko. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kueleza kivumbi, ya Rasulullah, fina uswatu, ndani yetu kuna watu wamekuwa asi, wamesali njiani. Wengine wanasema la, kuna watu wamechelewesha sala, wameenda kuswalia Bani Quraidha. Alimradi Mtume akaelezwa habari hizi. Wanawachuoni wanasema Bwana Mtume baada ya kusikiliza mambo haya, kwa sababu anajua ikhtilafu ni maumbile na hizi ni amri zake, lam ya'nafu haulai wala ulaika, hakuwaponda hawa wala hawakuwazomea wale, isipokuwa wote wamepatia. Kuswali kwa wakati ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenda kuswali Bani Quraidha ni kauli ya Mtume. Wanawachuoni sasa walivyoiweka mezani hadithi hii kuinakish, kuijadili, wakasema pia hii hadithi hii ni sababu za ikhtilafu ambazo zinaendelea ulimwengu mzima, kwamba baada ya kutizama hadithi hii imeonekana ina mambo mawili. Jambo la mwanzo, ina dhahirul amr na ina batinul amr, au kwa lugha nyingine ina madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya. Ina mwili wa nje na ina mwili wa ndani, na hadithi nyingi ziko hivyo. Kuna mwingine akisikia kauli ya Mtume vile tu ilivyosemwa, basi anatoa hukumu na kadhalika, lakini mwingine anaingia jauhar, ile maana ya ndani kabisa kuichakachua ile hadithi. Hili lenyewe hili limesababisha pia watu wengi kukhtilafiana. Jambo la mwanzo ni maumbile, lazima tupishane, kwa hiyo tupeane udhuru. Jambo la pili, Hadithi mara nyingine ikija ina mwili wa nje na ina mwili wa ndani, na yule anayechukua ndani kabisa ndo hodari zaidi. Ulama balagha sema, ulama usuli wa ulama balagha sema alkalamu ala haqiqatihi, maneno siku zote yakizungumzwa mwanzo unachukulia ule uhakika wake, lakini ukiona hayaingia akilini maneno haya ndo unaanza kuyatafsiri kimajazi. Yani mfano mtu anakuja anakuambia alahi, hapo nje nimekutana na simba. Inawezekana, lakini Dar es Salaam hii simba tena ananguruma kweli kweli, inawezekana sifa yake pengine ataka kula mtu, alafu ameshika panga na bendera. Sasa haya hayaingii akilini, unayapeleka kimajazi. Huyu atakuwa anakusudia mtu shujaa, haya simba na kushika bendera wapi na wapi, lakini si muongo. Na hadithi ziko hivyo hivyo. Mfano iko hadithi hii, Imamu Abu Hanifa peke yake kaifasiri tofauti hadithi ya zakatul fitr. Zakatul fitri, Abu Hanifa sema waweza ukatoa hata hela. Wengi walipinga wakasema sunna za Mtume ni kaulia, alivyosema; pili amalia, alivyotenda; tatu tikraria, vile sahaba walifanya hajawakataza. Tuliona pishi ya shairi ya tende, sijui ya mtama. Haya, hii habari ya kusema wewe utoe pesa umeitoa wapi hii habari? Imamu Abu Hanifa aliingia Jauhari akatafuta ile maana ya ndani ya hadithi, akasema zakatul fitri Mtume alichokusudia ni kutia furaha watu ile siku ya sikukuu. Sasa kama lengo ni furaha, kama nina chakula chingine kuna haja gani mpaka nikupe tende? Na mara nyingine nikikupe pesa inatia furaha zaidi kuliko hata hicho chakula. Nikikupa mfano wali, wewe utapata wapi pesa ya nyama? Akasema unaweza ukatoa pesa. Hili nalo linasababisha tukhtilafiane, na hili hata siku moja haliwezi likakaa sawa sawa. Hii ni sababu ya pili, nitataja kama sababu sita tu. Sababu ya tatu ambayo pia lazima tuyajue, yapo haya, lazima tupishane kidogo. Sababu ya tatu pia kuna ikhtilafu lughawi. Lugha ya Kiarabu ni pana sana. Pia mara nyingine kwa sababu ya lugha tunapishana mara nyingine. Wanasema ulama usuli, kuna kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha. Unaweza ukakutana na neno hilo moja tu lina maana zaidi ya mbili, maana tatu, neno moja. Hata maneno ya Kiswahili pia yako hivi. Ina maana Qur'ani nzima katika aya 6660 zichambue mara mbili, zina makundi mawili. Kuna aya zinaitwa qat'iyyu thubut na kuna aya zinaitwa dhanniyu thubut. Qat'iyatu thubuti ni aya chache ndani ya Qur'an. Qat'iyatu thubuti ndo mutlaqun, ni aya ambazo kwanza hatuna ikhtilafu kwazo, ni aya ambazo sote tunakubaliana, hazina tafsiri zaidi ya moja. Mfano wake ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba, mpaka mwisho. Hakuna shekhe mmoja wa Kiansari Sunnati Muhammadia atasema hili jambo la saumu lina ikhtilafu, hakuna saumu. Wote tunaitafakna, wote tumekubaliana. Waqimu sala wa atu zaka, hizi aya zote hatupingani, qat'iyyu thubuti au qat'iyatu dalala, wote tumekubaliana. Lakini aya ambazo kidogo zina tafsiri zaidi ya moja ni aya zinaitwa dhanniyatu thubuti. Hizi ndo zinazoitwa mutashabiha. Qat'iyyu thubuti ndo zinazoitwa muhkamatun wa hunna mutashabihat. Kuna mutashabihat na kuna muhkamatun. Hizi mutashabihatu ndo dhanniyu thubuti. Hizi ukitizama kwanza ni aya nyingi, ni aya za sifa na ndo tunazoziita mathani ndani ya Qur'ani. Mara nyingine utakuta maneno yake yanajirejea rejea, ni mengi sana. Hizi kidogo mara nyingine tunakhtilafiana, ikhtilafu lughawi. Mfano wake, kwa mfano, jicho linaitwa ainun. Ukisema ainun ni jicho, alam naj'al lahu ainain. Lakini pia mto unaitwa ainun, ainun jaria, fi ainun jaria. Lakini mara nyingine jua taghrubu fi ainin hamiatin, na mfano wa hivyo.
Kuna jina linaitwa Maula, ni'mal maula wa ni'man nasir. Maula lina tafsiri karibia 9. Asili yake ni sayyid. Yule tajiri yako anaitwa sayyid, anaitwa maula. Lakini pia arab, mlezi, anaitwa maula. Lakini pia maula inaenda mpaka yule mfanyakazi ambaye yuko huru. Mfanyakazi ambaye si mtumwa anaitwa maula. Sayyidina Anas alikuwa akaitwa maula Rasulullah. Neno moja, maneno tele mengi yamejaa ndani yake. Kuna neno limekuja lamasa ndani ya Qur'an, au lamastumun nisa, ukimgusa mwanamke udhu huna, kumgusa kupi? Wengine tukasomeshwa lamsul mar'atul ajnabiyya min ghairi haidhin tubtilu al-udhu, kumshika mwanamke kando pasi na kizuizi udhu hauna. Tukasoma aya hii la yamassuhu illa almutahharun, Qur'an haishikwi ila na watu wasafi. Kwa hiyo lamasa pale limekuja kugusa namna hii. Lakini wengine wanasema kumgusa mwanamke hakuna neno bwana, wala lamasa sio kugusa, isipokuwa lamasa ni kujimai. Angalia ikhtilafu inavyokuja hii. Wakaona kule kwa Mama Maryam asema kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Haya, huyo mtoto nitapata kwa miujiza, mimi sikuguswa na mwanaume yote. Manake akikusudia jimai, sio kumgusa tu hivi kisha mimba. Walam yamsasni bashar. Ikhtilafu lughawiya. Pia lugha ya Kiarabu mara nyingine inasababisha pia watu kukhtilafiana. Lakini jambo la nne pia ambalo linasababisha watu wakatofautiana kidogo, wewe umechukua hadithi kutoka kwa mwanachuoni huyu, mimi sikuchukua kutoka kwake, na wote ni mu'tamad. Mfano ukamfuata Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa masala ya kunuti yasema haiko ile hadithi yenyewe, hakuna hasa. Ukija kwa Imamu Shafi, yeye Imamu Shafi atasema ipo, tena ni sahihi mno. Ukija kwa Imamu Maliki atasema hili jambo liko neutral, ukifanya sawa. Sasa kwa mfano tu tunasali hapa pamoja, wewe ukiwa unamfuata Imamu Abu Hanifa na mimi nikiwa namfuata Imamu Shafi, lazima tutatofautiana. Kwa hiyo ikhtilafu kivyo vyote ni rehma, na hatuwezi sisi kuwa kitu kimoja aslan abadan, kwa sababu ni maumbile. Kwani wao hawajai kukhtilafiana. Sahaba wa Mtume mwalimu wao ni mmoja, lakini pia walikhtilafiana katika fikhi zao. Mtizame Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Jabir, Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas alikuwa akichukua udhu tu kawaida, lakini Abdullah bin Umar anatoa fatwa, anasema ukichukua udhu mpaka na macho nayo yaingie maji ndo udhu unavyotakiwa. Mwalimu mmoja, shule moja, lakini mafahima yamekuja tofauti, kwa sababu kila mmoja ana uelewa wake, na huwezi kumlazimisha mtu vile ulivyofahamu wewe naye afahamu hivyo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtizame Abdullah ibn Abbas anaabusu watoto, anasema hawa watoto ni maua yetu. Wakati huo Abdullah bin Umar anatoa fatwa asema haya madenda ya watoto haya ni najisi jamanini, lakini wote wamesoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu hii inatokea. Mtizame Imam Abu Hanifa mwaka 150 ndo alikufa, na mwaka huo ndo alizaliwa Imamu Shafi rahimahullah. Siku miongoni mwa siku Imamu Shafi alienda kule Baghdadi, Iraki, mpaka akafika miji ya Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa radhiyallahu ta'ala anhu, kazi yake yeye hasa hana mambo ya kunuti. Imamu Shafi ndo msimamo wake, akapata kuswalisha miji hiyo na akakaa siku tele sehemu zile. Baada ya kukaa pale akawa hakunuti. Akaulizwa, umevunja msimamo wako? Asema, msimamo wangu uko vile vile, msimamo wangu uko vile vile. Nakhtalifu ala aljuzu ala alfuru la ala aljuzu, sisi tunatofautiana katika matawi, vitu vidogo vidogo, sio katika mashina. Hata hii ikhtilafu ina pahala pake pia hairuhusiwi, lakini vitu vidogo vidogo tunatofautiana. Kisha akasema tunawaheshimu walolala hapa kina Abu Hanifa, hawajafahamu vile tulivyofahamu sisi. Dhalika mablaghuhum fil ilmi.
Huu ndo upeo wa elimu zao. Hatuwezi kuwalazimisha wewe kama sisi, wakipeana udhuru katika masala ya kielimu. Ndugu yangu Muislamu, utakuta mashekhe wa zamani wana mambo makubwa. Utamkuta shekhe anakuja Muhammadia, anamfuata mwingine shekhe wa kitarika, ambia e bwana, twende jihad, ambia twende twende, afdalul amali almu'minina jihadun fi sabilillah wa ana uridu an urabita hatta amut. Kila mmoja lazima nife jihadi, twende. Basi utamkuta yule shekhe wa kitarika anamwambia Ansari Sunnati Muhammadia, lakini akhui, jihadi ni jambo bora, twende, ila nisindikize. Wapi unakwenda? Hapo mtaa fulani kuna hafalati maulid, kuna mazazi ya Mtume Muhammad, nisindikize, tukimaliza twende. Yule mwingine kwa sababu si msimamo wake, ambia afwan, na kuomba utangulie na untolee salamu, ambie na wasalimia sana wote na Mwenyezi Mungu awabariki. Nenda kaadhimishe maulidi, ukishamaliza utanikuta kona fulani, tuungane, kisha twende zetu tukaingie katika uwanja wa jihad. Angalia Waislamu hawa wakipeana udhuru, wakipendana, ndugu yangu Muislamu, hasa wakipendana na wakishikamana, wakiwa ni kitu kimoja. Mfano wake Imamu Shafi rahimahullah, mwalimu wake ambaye amesoma kwake ni Imamu Malik. Imamu Malik ametunga kitabu kikubwa cha Muwatta, kitabu muhimu sana hiki katika society. Siku miongoni mwa siku, Harun Rashid na mwanaye Maamun wakawa wanamlazimisha Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, akibandike pale Maka kitabu chake, ili watu wote wakiingia pale Maka pale waondoke na msimamo wa kimalikia pale. Kwa hiyo hichi kitabu hiki watu wote wawe na msimamo hapa, kibandike hapa. Lakini angalia uaminifu wake Imamu Malik, ambia ya Amira almu'minina tuufini, na kuomba unipe radhi, nisamee, siwezi kufanya hivi. As-sahaba takhtalafu. Angalia maneno ya Imam Malik. Ni kweli ni kitabu muhimu, lakini sahaba wamehtilafiana na hawajaishi Maka peke yake, wengine wameishi Syria. Acha watu wakija kuhiji Maka waje na fikra zao, waje na rai zao, waje na istimbati zao, siwezi kukibandika tena. Akamsomesha Imamu Shafi Imamu Malik, akamsomesha akamsomesha akamsomesha. Siku miongoni mwa siku, kama khutba hii inavyoendelea, kwa mbali akasikia darsa ya Imamu Shafi, akasema hivi, angalia wanavyotukuzana, wanavyoheshimiana. Akasema, mtu yoyote ambaye anataka elimu safi, elimu isokuwa na makeke, isokuwa na maharibiko, elimu ya usawa, aende akasome kwa Muhammad Idrisa Imamu Shafi. Huyu ni Imamu Maliki, mwalimu wake. Anasema anayetaka elimu safi asije kwangu, aende kwa Muhammad Idris. Imamu Shafi asema la yumkin, kaifa yakunu kadhalik wa ana tilmidhuka, mimi si mwanafunzi wako tu, nitakuwa na uwezo gani wa kuwa zaidi yako wewe? Asema kila mmoja Mwenyezi Mungu anampa fahamu yake katika dini, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo sisi kuwa kitu kimoja haiwezekani. Mfano usema sasa hivi ni wakati wa khutba, lakini ningeuliza swali msingeweza kunijibu kwa pamoja, kwa sababu nishawahi kujaribu hivyo. Mfano mimi natoka zangu hapa Kinondoni hivi sasa, maanake unaweza ukajiuliza kwa nini wasingefahamu wote ikawa kitu kimoja tu. Mimi ndo naanza kutoka Kinondoni hivi sasa, pengine naenda posta pale, lakini nikifika pale posta pale kuna geti la migration pale, nagonga mhuri, alafu navuka naenda Kigamboni. Nimetoka zangu hapa nikafika Kariakoo kwa mfano, nikagonga pale. Baada ya kugonga nikaingia posta, niendelee mbele kwa mbele. Basi nilipofika pale nikagonga ile pasipoti yangu, lakini naingia posta feli, nakutana na askari, anatizama pasipoti yangu, anaambia ustadhi, tunakuomba urudi ulikotoka. Alivyoniona tu kanifukuza, naomba urudi ulikotoka. Nikikwambieni mnijibu kwa pamoja Waislamu, mtakuwa hamwezi kunijibu kwa pamoja. Mwingine ataniambia ulipotoka wewe bwana ni pale ulipogonga mhuri wa pasipoti. Mwingine anasema hapana, ulipotoka wewe umetoka Kinondoni. Basi ndo mambo yalikuwa kama hivi, hamwezi mkawa kitu kimoja. Sasa kwa jambo hili wanawachuoni wanasema hivi, tunayo masala karibia 1000 ya fikhi.
Ambao haya mambo ni muhimu sana. Miongoni mwao kuswali vizuri, kusoma Qur'ani vizuri, kujua kuomba dua, ni mambo ambayo sote tumekubaliana. Sote tumekubaliana. Na tukiamua hivi sasa kila mmoja aweke ikhtilafu zake pembeni, tuyapigie debe, wanasema wallahi hatuwezi kuyakamilisha mpaka kinasimama kiyama. Kwa nini haya mambo muhimu watu hawajui kusoma Qur'ani? Kwanza tusidili nayo watu wakawa vizuri, tunaanza kuchokoza haya mengine, ina haja gani? Sasa kama ikhtilafu zipo, tufanye yaliyokuwepo, yale tunaokubaliana na tusaidianeni ndugu zangu wa Kiislamu, na yale tunaokhtilafiana tusameheaneni, tusizozane, tusitukanane, kwa sababu mizozo inavunja nguvu ya pamoja, inaleta utengano. Unajua umoja ni faradhi, na mmoja wenu akija akikugaweni muweni, kwa sababu i'tisamu, umoja ni jambo la faradhi, ni jambo ambalo liko muhimu sana. Kwa hiyo haina haja ya kutukanana. Wanasema ikhtilafu hizi ziko Saudi Arabia huko. Mmoja sema lau sakata aljahil lama ikhtalafa an-nas, hasa mtu mjinga angekubali kukaa kimya, hasa watu mbona wasingeikhtilafiana? Unakuta ikhtilafu ziko nje huko, lakini hapa kwetu hapa kuna migogoro. Sasa sio ikhtilafu. Tuwe warehemevu, hakuna kheri. Tuwe na insafu katika baadhi ya mambo, tuombeane dua, tupendane na tutakuwa waja wema insha Allah kheri. Baada ya kuyasema hayo, mada hii ni pana kama alivyosema Sheikh Suleiman, na ninahisi kuidhulumu kuileta katika hutuba ya Ijumaa, lakini nataka kusema tu, mkono wangu huo umenyooka. Kama umenyoka mkono wangu una maumbile yake, nikitaka kuukunja ni hivi, lakini ukiipeleka kwa hivi, huu mkono utauletea matatizo, utauvunja. Ni kitu hakiwezi kubadilika, wala ntajila lisunnati llahi tahwila. Huwezi kubadilisha system aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimaanisha kurudia tena, kukhtilafiana ni maumbile. Anayetaka kusema watu wasikhtilafiane hawezi, na watu wanajitahidi ili watu wawe wa wahda, wawe wamoja, ni kitu hakiwezekani. Malaika wameikhtilafiana, hawajawa kitu kimoja. Masahaba wameikhtilafiana, we shekhe wewe na yule mtaachaje kuikhtilafiana? Je, masahaba walipoikhtilafiana walikasirikiana? Mtizame Muawiya ibn Abi Sufyan, mtizame Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, waliikhtilafiana mpaka akafikia hatua ya kupigana. Hasa dakhala Dhiraru ibn Mdamlata al-Kinani ila Muawiya. Siku ameshakufa Sayyidina Ali, Dhirar rafiki yake Sayyidina Ali anakwenda kwa Sayyidina Muawiya, ambia sifli Aliya, najua ushapigana sana na Ali, mshatofautiana sana na Ali, sifli Aliya, alikuwa kaidi, alikuwa mtu mbaya, alikuwa hana maana, embu nipe zile sifa zake. Ambia tufini ya amira almu'minin, naomba unipe udhuru, siwezi kukupa sifa. Ambia siwezi, lazima unipe. Ambia amma idh la budda, kwa sababu umeng'ang'ania, wacha nikupe sifa za Sayyidina Ali. Sayyidina Muawiya, tizama katika hikayati sahaba utaona alisema kana wallahi ghazila al-abra tawila al-fikra kana yukallibu kaffahu wa yukhatibu nafsahu yu'azzimu ahla ad-din wa yuhibbu al-masakin la yatma al-qawiyyu fi batilihi wa la ya'isu ad-dha'ifu min adlihi. Asema alikuwa ni mtu ana mtizamo wa mbali sana Ali, mara zote anageuza viganja vyake, anaisema tu nafsi yake, akitukuza watu wenye dini kama sisi, anatupa heshima. Muawiya anasema hayo, akiwakumbatia maskini, hakati tamaa na nguvu ya batili, wala mtu mnyonge hakati tamaa kwenda kufanyia uadilifu. Na Sayyidina Ali kana taqarrubihi min, kwa daraja yake alikuwa anakaa na sisi watu wadogo, hatuna cheo, yeye ni president na sisi tunakaa naye, la nukallimuhu lihaibatallah, lakini tunatetemeka hata kumzungumzisha, si dikteta, si mkali, lihaibatallah, kwa haiba iliyokuwa usoni mwake kwa uchamungu. Fa intabassama ka'an mithli lu'lu'il mandhum, alikuwa akitabasamu utafikiri ni mkufu wa dhahabu unamemituka. Akatoa sifa nyingi, asema kana yatafajjaru alilmi min jawanibihi wa tantiqu alhikmatu min nawahihi yastawhishu min ad-dunya wa zaharataha. Alikuwa ana elimu, Alikuwa ana hekima, asema walaqad raaituhu fi ba'dhi mawaqifihi arkha al-layl sudurahu wa gharat nujuma. Tena alikuwa mtu hatari kwa ucha Mungu Abul Hasan. Usiku nilimuona mimi Muawiya, waliopigana hawa, amesimama sehemu anasali, yamilu fi mihrab, akihangaika akiumba katika mimbari hiyo, qabidha lihiyata, ameshika ndevu zake nyingi, yatamalmal kama tamalmala salim, anaumia kama mtu along'atwa na nyoka, wayabukaa alhazin, analia kilio cha huzuni. Thumma yaqulu, anasema ya rabbana ya rabbana atadharau ilaik. Thumma yaqulu lidunya, kisha anaiambia dunia yenye fitna hii, ilayya taghararti, unanihada mimi, ilayya tashawafti, unajipendekeza kwangu, hayata hayata, koma koma, ghurri ghairi, kamdanganye mwingine, kad batatuki thalatha, nimekupata laka tatu. Hapo hapo Dhiraru akaanza kudondosha machozi na Muawiya wanamlilia Sayyidina Ali, watu waliokhtilafiana mpaka wakapigana kwa sababu ya hii dini. Wakunu ibadallahi ikhwana. Mwenyezi Mungu tunamwomba atujalie tuwe kitu kimoja insha Allah, tusigawanywe na kafiri wala na munafiki, tuwe kitu kimoja na tupendane. Waqala azza min qailin alim, alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ibadallahi ittaqullaha min samai llaghwi wa fudhuli lkhabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsi wa thanna bimalaikatihi musabbihati wa qudusi, وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا.